Hii ni Mtoro TV.
Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM mzee wetu Abdurrahman Kinana. Napinda protocol kidogo, ilikuwa aanze meya kutoa salamu kabla ya wakubwa zake. Sasa shughuli zako meya, ukikubali haya, mimi nishalimwaga zigo. Anaogopa eh? Kasema ameridhia. Yaani huwezi kusema maneno baada ya wakubwa wako kusema. Kwa hiyo nilivyotupa jicho meya ameridhia. Sasa nimwangalie na makamu mwenyekiti Kakoroso. Inshallah hivi sasa nitamwita atoe salamu kwa niaba ya madrasa zote ambazo Sheikh Ali Basaleh hapa Dar es Salaam na Kariakoo akizihudumia, na baadhi ya walimu alikuwa akiwapa pesa za mshahara, pamoja na vijana wote wa Dar es Salaam na Kariakoo. Si mwingine nitamwita kwenu Haji Sunday Manara atoe salamu hizo. Fali tafadhal mashkur. Njoo star. Kazi leo. Toa salamu tu. Na mzee.
Allahu akbar. Mtihani mkubwa huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamu, kuna jambo limetufariji kidogo sisi watu wa Kariakoo. Kwa sisi tunamfahamu mzee wetu, hususan mimi ambaye nilikuwa tunaangaliana nyumba. Jana kulikuwa na mashauri ya kwamba shekhe akaswaliwe msikiti wa Maamur. Ni msikiti wetu maarufu mkubwa, lakini sisi vijana wa Kariakoo usiku tukakutana, tukasema na watoto wake, tukasema Sheikh Ali tunamfahamu sisi maisha yake yote, misikiti yake, kama si Mtoro Manyema, kama si Manyema Makonde, kama si Makonde Idirisa. Ametawasal maisha yake yote na watu wa Kariakoo. Hiyo mihadhara tunompamba nayo na kumsifu nayo, mengi yameifanyia katika misikiti ya Kariakoo, na kijiwe chake mpaka kabla hajaumwa kipo Kariakoo, na swala ya mwisho ya Ijumaa aliswali msikiti huu kabla ya kupelekwa Aga Khan. Tukawaomba familia, tukawaomba sana. Tunaujua msikiti wetu wa Maamur ni msikiti wetu mashuhuri, lakini kwa ajili ya heshima ya watu wa Kariakoo tulioishi naye kwa miaka yote, basi walau tumswalie katika moja ya misikiti ya Kariakoo. Alhamdulillah, familia iliridhika usiku ule mkubwa, na tukaanza sasa salamu za kuambia ataswaliwa hapa, na ninashukuru tutamswalia hapa inshallah. La pili, nimeona baadhi ya maneno, kuna watu wanasema shekhe, nimeona nimeandikiwa mpaka mimi, manake nilimtaja kama mwanachuoni. Wengine wanasema hapana, alikuwa maalim tu. Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe ya juzuu amma nimefundishwa na Sheikh Ali Baswaleh. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa aliniambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dinillahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Sheikh Abbas, mshahara yangu yote alikuwa ananilipa yeye, yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha ya kwamba alikuwa mhadhir, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii, na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, utuelekeze tumfanyie visomo Tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi kwa jaha yake Rasuli. Afwan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Naomba kidogo viongozi wetu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Panua njia kidogo jamani.
Sallu ala nabi. Salia Mtume. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Salia Mtume. Sallu ala nabi.
Mpanue njia kidogo. Weka juu. Panua njia kidogo. Aingie mwingine katikati hapo.
Hii ni Mtoro TV.